Swaleh Mdoe mchana wa leo, ambapo nina furaha studioni kuweza kuwa na mwanahabari mwenza Stephen Ole Letoo ambaye yeye ameweza kuwa mwathiriwa wa mzozo huu unaozunguka kuingia humu nchini kwa mwanaharakati wa NASA Miguna Miguna, kwani aliweza kujeruhiwa hapo juzi, lakini sasa ni mzima wa afya na tuko naye studioni kuweza kuzungumza naye mawili matatu. Karibu sana Letoo.
Asante Uswali.
Na kama tulivyoonana kwenye chumba cha habari pale kwamba unaonekana umetembea mzima kabisa, huna wasiwasi. Lakini kabla ya hapo, muda mfupi ujao tutaelekea katika mahakama ya Milimani ambapo Jaji George Odunga anatarajiwa kutoa uamuzi wa kuwahukumu waziri wa usalama Fred Matiang'i, mkuu wa polisi Joseph Boinnet pamoja na katibu mkuu wa wizara ambaye ni Gordon Kihalangwa. Tunategemea kwamba uamuzi huo huenda ukatolewa katika muda wote ujao, lakini kabla ya kwenda huko Milimani tuzungumze na Letoo. Sasa umerudi huko buheri wa afya,
Kabisa babu, nimerejea, hatimaye nimepata matibabu tosha na nipo tayari kusukuma tena gurudumu la wanahabari.
Ni nini haswa kilitokea? Kwa sababu watu walikuwa wanatoa uzushi kwenye wakizungumza mambo ambayo wao wenyewe hawakuyaona. Wewe ulishuhudia nini kilitokea kwenye uwanja wa ndege ile juzi?
Ni kweli babu, tulikuwa tumeondoka kufanya ile taarifa zetu alipokuwa akiwasili Miguna Miguna nchini, na ilipofika saa 8:30 hivi ndege iliyotoka kule Dubai iliweza kufika uwanjani JKIA, na tukadhani ilikuwa ni swala ama ilikuwa ni hafla ambayo itachukua takriban nusu saa hivi ama lisali moja, kwani tulitarajia basi aje apatane na maafisa uhamiaji kisha aje azungumze na waandishi wa habari pamoja na wafuasi wake ambao walikuwa wamekuja kwenye uwanja wa ndege. Lakini hilo halikufanyika hata hadi zaidi ya masaa 10. Manake kufikia saa 4 kamili bado Miguna Miguna alikuwa amezuiliwa mle ndani.
Naam, kilichotokea hasa kufanya hadi wewe kujeruhiwa, kilitokea kisanga hicho kilitokea saa ngapi
Ilikuwa saa 5:30 hivi za usiku.
za usiku?
Alipofika tu Raila Odinga ilichukua muda wa nusu saa hivi kabla ya maafisa zaidi wa polisi kutoka nje ambao ni wa idara ya GSU walipotumwa waje ndani. Punde ghafla tu hivi tulikuwa tukipeperusha matangazo haya moja kwa moja tukiwa na Ann Kiguta akiwa studioni. Tuliweza kuona kwamba lori 4 na Land Rover kadhaa yakifika hapo katika uwanja wa JKIA na maafisa wa polisi kushuka mle ndani kwa pupa kuja mahali tulipokuwa tukipeperusha matangazo yetu na kuanza kutupiga na kuanza
Kutaka kuwafurusha kutoka sehemu hiyo.
kutufukuza hapo na hivyo hapo
Hawakutoa labda amri ya kuwaomba tu kuambia ondokeni, waliteremka tu na fujo wakaanza kuwaondoa.
waliingia tu na fujo, wakaanza kusema kutupiga, mnafaa nini hapa, muhitajiki hapa, kutupiga. Tunasikia hayo tukiwa chini, tumelala flat, wengine wamefukuzwa kule nje. Lakini zaidi ya yote kwamba tuliweza kupata huduma za haraka. Manake kwa mfano
Ulijeruhiwa sehemu gani? Kwa sababu tuliona upata maumivu makali sana ile siku ya juzi.
ni kweli nilikuwa nimepata maumivu kwenye mkono wangu wa kushoto pamoja na wa kulia kwenye hizi joints, kisha pia mguu, alafu walipo niangusha chini pia walikuwa wakipiga teke kidogo, wakikanyaga, wengine wakikanyaga juu yako wakipita. Kwa hivyo hizo maumivu general za mwili pia ziliweza kutokea, lakini nilipata huduma za mapema sana na haraka nikaweza kupata nafuu.
Lakini sasa uko na nafuu. Hawakuweza kupata majeraha sehemu yote nyingine isipokuwa sehemu hizo za mikono na
Kwa sasa tutaachia hapo, lakini niko buheri wa afya.
uko buheri wa afya. Asante sana. Asante sana Letoo kwa kuweza kuja studioni kusema kweli, kwa sababu ni jambo la kulaaniwa vikali, kwa sababu waandishi wa habari wanao uhuru wa kufanya kazi yao na hawapaswi kuingiliwa na mtu yoyote, kwani kila mtu anayo fursa ya kufanya shughuli zake humu nchini.
Kweli.
Karibu sana Letoo na pole kwa yaliyokupata.
Asante baba.
Naam, huyo alikuwa ni mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Stephen Letoo ambaye tumeweza kuzungumza naye muda mfupi uliopita kutupasha yale aliyokumbana nayo juzi katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta ambapo aliweza kujeruhiwa na maofisa wa polisi wa GSU.